Asanteni.
Aha, asante. Harambee! Harambee! Bas, ndeto ni sio isu. Ninena kwa kube. Jambo ambalo limefanyika leo ni la historia. Kwa muda mrefu jamii hii imetengwa. Kwa muda mrefu tumetafuta hawa Athoni Maitu na leo wako hapa. Athoni Mayoka ni mwamona ni mukwatia Kalonzo. Eh? Mbona ina moko alama mukwatia Kalonzo? Deputy President Rigathi Gachagua, sleep well. There is no statement you made that is an offense known in Kenya. Enda ulale vizuri. The second one, jamii ya Wakamba, Wakikuyu, Waembu, Mbeere, wote. Hiyo ndio the real tyranny of numbers. Na tukishikana sisi wote, we can offer direction to the country. We can also become an economic bloc. Kwa sababu sisi ni majirani, tunafanya biashara pamoja. Sisi kama magavana, mimi nikiwa mbele, tutasimama na nyinyi. Na musikubali kugawanyika, kwa sababu hawa wananchi wote na hawa Gen Z wanawategemea muwakomboe. Sema Comrade Power! Harambee! Harambee! Mwenye mwikeneza na imwadhi asante.
Comrade Power. Comrade Power. Sasa wacha nimuite Deputy Governor wa Kitui na nawauliza wale ma deputy governors wengine wa Machakos. Yule wa Makueni ameshazungumza kidogo. Deputy Governor wa Machakos mkuje, na Governor wa Machakos pia kuja.
Ita my boss, ita my boss governor. You just ita my boss before we ndio tukuje. Yes, please. Kindly.
Okay. Deputy Governor ameniambia niite bosi wake, Governor Wavinya, hebu kuja kwanza. Nenda unene tena.
Nimeambiwa comrades peace. Mimi niko na mambo mawili ama matatu. Ya kwanza, ningependa kumwambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sisi tunashukuru sana vile mmekuja hapa kuturudishia shukrani kama jamii ya Wakamba. Ndio tulisimama na wewe, na kama kuna mmoja wetu alikukosea, aliwakosea jamii ya Wakikuyu, mimi na sisi wote tunaomba pole, lakini mjue nyinyi ni mandugu zetu na tunawapenda sana, na tumejua formula. Sisi wote tukikaa pamoja, ushindi utakuwa wetu katika jina la Yesu. Kingine, sisi kama jamii ya Wakamba tumeamua kumtoa mtoto wetu